Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo. Na kupeleka kule Mbeya ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa ameagiza kukamatwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwanjelwa aliyekuwa akijulikana kwa jina la Brian Mwakalukwa na Ezekiel Mwanje. Huyu ni mwakilishi wa mmiliki anayedaiwa kuuziwa nyumba ambao ni mali halali ya Li Shikai ambaye ni mwekezaji raia wa China, wakidhani kwamba amekufa na corona. Waziri Silaa ametoa maagizo hayo alipotembelea eneo hilo lililopo katika mtaa wa Mwanjelwa katika jiji la Mbeya ili kusikiliza na kutatua kero za migogoro ya ardhi. Waziri Silaa huyo hapa na Mchina pia akiongea kwamba yeye hajafa na corona.
OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mimi nilikuwa naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi? Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo? Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Yesu ndio mlikuwepo. Alafu huyo NIDA atafute kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alizina mkurugenzi na pesa. Unaweza kutufanyia demo utatusaidia. Ukachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyeshe alivyozibeba, alivyotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alivyoanza kuzitumia. Tuone mchakato wake.
Mimi miaka 16 nenda China.
2016.
2016 alienda China.
Nenda China. China corona funga. Hamna na kuja. Ni jana miaka miezi watano fungua. Mimi na Kiingereza pasipoti nyingi na kuja. Na kuja tayari yote sema nyumba uza. Sema China yote nenda sandwa. Uyo yote sema nenda sandwa China kufa. Sema haraka uza. Nyumba.
Alisema Wachina wamekufa huko walipoenda kwao, kwa hiyo wanauza nyumba huko.
Yote uza.
Lakini mbaya zaidi katika zoezi hili tukuja kumuuliza huyo muhusika wa awali aliyekuwa amemuuzia huyu bwana ili eneo kwamba umelipwa shilingi ngapi, akasema amelipwa shilingi milioni 80, na walikwenda kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa kufanya mauziano hayo. Na uliweka shilingi ngapi benki kwenye mauziano hayo? Anasema alichukua milioni 3 tu akaweka benki na 77 akaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya manunuzi mengine. Kwa hiyo hakuna hata ushahidi wa ile hela kuingia benki, kitu ambacho pia kilitia mashaka. Unafanyaje ununuzi ya milioni 80 kwenye ofisi alafu unachukua milioni 3 ndio unaweka benki, 80 unaondoka nazo kwenye mfuko kwenda kufanya mambo mengine.
Mama, habari ya Mbeya?
Salama.
Unaitwa nani?
Sauda.
Sauda. Ndio mke wa Mwalimu Dunia. Umepanga hapa kwa muda gani?
Toka 2019.
Toka 2019. Ulipanga kwa nani?
Na kwanza alitupangisha Marco Matiko
Alikupangisha? Marco Matiko. Na alipangisha kama nani?
kama msimamizi wa jengo la Mchina.
Alikuwa msimamizi wa jengo la Mchina.
La Mchina.
Baadaye ukapanga kwa nani?
Baadaye 2022 tuliitwa hapa ofisini.
Ndio.
Tukaambiwa tupeleke mikataba.
Ndio.
Tukapeleka.
Ndio.
Wakasema ile mikataba sio halali, hawaitambui.
Naye kuita?
Mwenyekiti wa mtaa na mtendaji.
Yuko hapa?
Mwenyekiti wa mtaa. Huyu.
Akupeleka peke mikataba yako.
Ndio.
Ile 2019 ya Matiko.
Ndio.
Alikuwa nani?
Mwenyekiti wa mtaa.
Nasema Matiko alikuwa ni nani kwenye nyumba hii?
Msimamizi wa Mchina.
Wa nani? Mwenyekiti, jana ulituambia vizuri sana.
Toka enzi ya mwenyekiti Baraka ulikuwa unaelewa habari ya jengo hili. Hebu kwa kifupi tuelezee tena.
Mwaka 2020 alikuja Matiko akawa anamshtaki Vincent kwamba amlipi kodi. Vincent akasema mimi kodi siwezi nikalipa kwa Matiko kwa sababu nimepanga kwa Baraka. Baraka ndio alitufungulia hili jengo tuanze kufanya biashara.
Baraka ni nani?
Ambaye alikuwa mwenyekiti. Sawa.
Mwenyekiti wa mtaa.
Alikuwa mwenyekiti wa mtaa.
Kwamba kumbe kuna Matiko, kuna Baraka na kuna issue ya Matiko nataka kuweka jina lake kwa kumtumia yule mama.
Sasa mama kuja ofisini.
Na wewe kuja ofisini.
Amewahi kuja ofisini. Kama mara 7 hivi.
Kwa kuanzia
Ili tumbadilishie jina, akasema sio taratibu.
Kubadilisha jina kutoka wapi kwenda wapi?
Yaani kutoka Matiko. Sawa, liingie jina la Matiko.
Kutoka Matiko ingie Matiko? Kwa nini watu wamefanya ubabaishaji? Mmefanya kitu kibaya sana. Mwenyekiti, mmefanya kitu kibaya sana. Na huyu bwana alikuwa Dar es Salaam mwenzangu kusema afahamu. Yeye ni mwenyeji hapo, kwa alikuwa anajua anachofanya. Na NIDA akatafutwa. Just tumeongea na NIDA kwenye simu. Na NIDA akatafutwa. Sasa hatuwezi kuwa serikali ambayo hatuwezi kusimamia mambo ya wawekezaji na mambo ya watu wetu. Kwa sisi viongozi na watendaji wa serikali lazima tusaidie kusimamia sheria. Huyu mtu hapa ana ndugu, hana rafiki, anatembea mwenyewe huko mtaani anaongea kama chizi. Kesho akitoka hapa atawaambia China community, jamani, Tanzania mimi nimenyosha mkono. Akinyosha huyo mkono atanyosha na wawekezaji wengine. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akienda nje anaambia njooni mwekeze Tanzania, kuna mazingira mazuri. Mazingira yenyewe ndo haya. OCD yuko hapa? Anza na huyu mwenyekiti wa mtaa, chukua huyu mnunuzi. Nani mwingine mko naye kwenye mauzo? Wewe si mnunuzi?
Ndio mnunuzi.
Nani mwingine mlikuwa naye kwenye mauzo?
Na alianza mwenyewe mwenyekiti.
Nani mlikuwa naye kwenye manunuzi? Yes, na mlikuwepo. Alafu huyo NIDA atafute kokote aliko kwa Dar es Salaam. Aje Mbeya, aje eleze zile milioni 80. Alisema mkurugenzi una pesa. Unaweza kutufanyia demo utatusaidia. Ukachukua pesa zako za halmashauri ukachukua milioni 80, atuonyeshe alivyozibeba, alipotoka nazo hapo kwa mwanasheria, alianza kuzitumia. Tuone mchakato wake. Ndio haya makesi nasikia mahakamani, utakatishaji wa fedha ndio haya. Sasa ndio utakatishaji wenyewe huo. Hivi unachoje milioni 80 za kutumia mtano za kutumia? Haya, kwenye milioni 80 ile serikali inapata kiasi gani?
Kodi.
Kodi ya serikali inapatikana kiasi gani?
Haipo.
Kodi isipopatikana kuna elimu, kuna afya, kuna barabara. Sikutembea na tulalamikia barabara yenu na foleni itajengwa bila kodi.
Au hii ya mtaa.
Au hii ya mtaa itajengwa lini bila kodi? Kwa nenda mama bwana. Mtafute babako mdogo na mwambie arudi Mbeya. Na NIDA naye mwambieni kote aliko aje Mbeya.
Alikuwa ameshama.
Wewe unapona tu sababu ya Mchina yuko hapa. Ndio unachokuponya. Simamia tukiondoka hapo Mchina, wapangaji wake wa review mikataba, warejee kwa Mchina mwenyewe amerudi. Sawa sawa mama?
Ndio.
Ambaye anahisi hapa kuna mpangaji na asikie sauti yangu, ambaye mpangaji anahisi ana mwenye nyumba mwingine zaidi ya Mchina atoke leo hapa.
Sawa.
Leo.
Sawa.
Leo.
Sawa mheshimiwa.
Mpangaji yote aliyoko kama anataka kupanga ataanza kupanga leo. Tarehe ngapi leo?
17.
Tarehe 17 ya mwezi wa 4. Kama kuna mtu kamlipa kodi ya mbele ataenda kumdai huyo aliyomlipa kodi.
Sawa.
Si unaelewa?
Ndio.
Maana wapangie kabisa maneno. Maana kuna mtu anasema kodi yangu nilipa mpaka mwaka 2027 atamdai aliye
lipa.
Nakuona Tadeo.